Na ndio maana tunakimbia hapa na pale kushughulikia ule ugonjwa ili uendelee kuwa hai. Kwa hiyo ugonjwa wote unapelekea mauti. Kwa hiyo dhambi ni ugonjwa ambao haujatafsiriwa sana. Huu ndio ambao Yesu aliujia, na dawa yake ni damu ya Yesu Kristo, kumwamini Mwokozi Yesu, na unasamehewa dhambi. Na ukisamehewa dhambi zako, maana yake unakuwa mtakatifu. Utakatifu ni kinyume na dhambi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zako, unaposamehewa dhambi, huu ugonjwa unaondoka. Ugonjwa huu unapelekea mauti, unapelekea kifo. Nimesema kila ugonjwa huwa unamuongoza mtu mautini, na mauti ya ugonjwa huu wa dhambi ni jehanamu ya moto. Maandiko yanasema wazi ya kwamba jehanamu ya moto hiyo ndio mauti ya pili. Sasa mauti ya kwanza ni hiyo hapo ambayo sasa tunazikana hapa tukifa, lakini iko mauti nyingine ambayo hii ni mauti inayohusiana na dhambi. Jehanamu ya moto ni mauti nyingine. Kwa jinsi hiyo, unapoona shughuli kama hizi hapa, hizi namna hii kama unavyoona kwenye mji, ni neno moja tu, ni kushughulikia dhambi ili mwanadamu wewe usiende jehanamu, usife katika mauti ya milele, bali uishi na Mungu milele. Imeeleweka vizuri? Na habari hizi hapa, hizi hazina kabila, hizi hazina dini, kwa kuwa makabila ni ya kwenu huko duniani. Mungu alipoumba hakuumba makabila, aliumba mtu. Unaelewa vizuri lakini ninapozungumza maneno eh? Aliumba mtu. Kwa hiyo hakuumba makabila, hakuumba dini. Hayo ni ya kwenu huko duniani. Mungu aliumba mtu, hivyo anashughulika na mtu. Haleluya. Ikiwa wewe ni mtu, Mungu ashughulika na wewe. Haijalishi tabaka lako la namna gani, dini yako ina namna gani. Jehanamu haina dini, unajua. Jehanamu itameza wote wote tu. Hainaga dini tu. Wala hamnaga upande wa dini hii na dini ile pale. Wote ni kwenye jehanamu moja tu, na mbingu ni moja tu, na Mungu ni moja tu, na Yesu ni moja tu, Mwokozi ni moja tu, njia ni moja tu, wote wamwamini wawe salama. Amen, amen, amen. Kwa kuwa msamaha unapatikana kwa mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Imeeleweka watoto wa Mungu huku nchini. Mungu awabariki na siku ya leo. Amen, amen, amen. Sasa hii dhambi hii ndio inapelekea haya magonjwa mengine ya kawaida, kifaduro nini, ukimwi na mengine mengine hayo hapo hayo. Kwa sababu usizini. Sasa kuzini si dhambi. Alafu ukizini si ndio ukimwi unakuja. Kila kitu kina mahali pake. Kwa hiyo kinaanzia kwenye kukataa mashauri ya Bwana, halafu ndio mambo unafanya yasiyofaa, halafu magonjwa ya kawaida haya yanakuja baadaye na mengine mengine mengi tu. Sasa Yesu akishughulikia dhambi ndani yako, huyu ndio mlezi. Dhambi ndio mlezi wa matatizo kwenye maisha kwako. Wengine hapa tukisamehewa dhambi tu na magonjwa yote hayapo tena.